Hili la kudaiwa wakati mgonjwa amefariki, naomba waziri, wekeni mpango mzuri ambapo kama mgonjwa amefariki kweli, hata kidini tunaambiwa mtu asiende kuzikwa mpaka deni liwe limelipwa, lakini si deni la serikali. Naomba muweke mpango mzuri. Na hapa nataka wananchi wanielewe, sio kwamba deni lisilipwe, kuwekwe mpango mzuri wa kulipa deni bila kuzuia maiti. Na moja kati ya mpango mzuri ni kutoa gharama za matibabu wakati matibabu yanaendelea, bila kusubiri siku ya mwisho mgonjwa amefariki ndio unamwambia milioni 3. Uko na maiti ya kutoa kwenda kufanya msiba, kusafirisha, na bado unamdai milioni 3 na maiti hatoki kama hukulipa. Hiyo siyo sawa. Naomba wekeni mpango mzuri wa kuilishughulikia hili.